Bosi hapa si fresh hapa.
Hapa fresh. Sasa unajua mapenzi yanataka ubunifu. Sasa hii ELIZA hii hapa chini andika I love you. Huyu mtu sijampata. Kwa hiyo natumia kama kumvuta. Namtia sound, namtia sound afu navua shati. Kwa tia ki I love you hapa.
Utakufa, utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Hapa akikataa tena, uchawi upo. Msimu. Suma.
Ah, oya mwanangu Dula, tusali sana mwanangu, tusali sana mwanangu.
Kwa nini tena?
Oya, sinamkumbuka yule demu mweupe hivi mtoto fulani mzuri mzuri hapa.
Imekuwaje? Si ELIZA?
Mwanangu amefariki.
Suma unasema ELIZA amefariki?
Ah, Dula mwanangu, tusali mwanangu, watu wanakufa kama
Fariki vipi tena ghafla hivi jamani?
Oya mwanangu.
Sasa hivi mtaani hamna ELIZA mwingine aliyebaki? Hamna demu yote anaitwa ELIZA?
ELIZA alobaki mwanangu sijui nani yule nani bibi yake Mesha ndo anaitwa ELIZA hapa mtaani ndo aliyobaki mwanangu.
Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus.
Bibi yake Mesha.
Bibi yake Mesha mwanangu ndo anaitwa. Ah, mwanangu acha ise. Ndo aliyobaki mtaani hapa.
Baby.
No.
Unataka tena ama niende kuoga?
Umejuaje? Nataka tena.
Baby, alikuwa anakuuliza kama unataka tena.
Hapana, alikuwa aniulizi unataka tena. Muda mwingi tunautumia kuzunguka tu online kama waganga.
Ah, jamani, baby pole.
Asante. Alafu kuna siku mimi hapa kwa kuwa nilikuwa nampenda, nikaamua kumkabidhi moyo wangu. Lakini akaukatakata vipande, akatengeneza mishkaki, akala na marafiki zake mbele ya macho yangu.
Ah, jamani, mwanamke mbaya baby. Baby pole.
Asante.
Baby, alikuwa anakufulia nguo?
Hapana, alikuwa anifulii nguo. Ye kazi yake ilikuwa tu ni kuomba hela mpaka nikafulia.
Sasa hizi nitakuwa nakufulia nguo na sabuni za Omo. Hii Omo bleach nyeupe ni ya kutakatisha nguo na kuondoa madoa sugu. Inaua na vijidudu kwenye nguo nyeupe tu. Unaweka maji lita 5. Unaweka Omo bleach robo kikombe kwenye ndoo. Baada ya hapo, unachukua hiyo nguo nyeupe unaweka. Baada ya dakika 10 hadi 15 unatoa, unafuria sabuni ya unga. Hiyo Omo bleach unafuria nguo zote za rangi. Unaweka maji lita 5. Unaweka Omo bleach robo kikombe kwenye ndoo. Baada ya hapo, unachukua nguo yako yenye rangi, unaweka. Baada ya dakika 10 hadi 15 unatoa, kisha unafuria sabuni ya unga.
Ah, asante. Ex wangu mimi alikuwa anifanyii hivyo hapa vitu. Alafu nakumbuka kuna siku alimposti mwanaume. Nikamuuliza, bebi, huyo uliyemposti mwanaume ni nani? Akasema ni ndugu yangu. Nikamuuliza, undugu wenu upoje? Akasema mama yake na mama yangu eti ni wamama.
My Lord, I wonder.
Ah, jamani, mwanamke mbaya baby, pole.
Asante. Alafu kuna siku alimleta mpenzi wake nyumbani, akamtambulisha eti ni kakake wa Dubai. Usiku ukafika, akasema kakake huwa hapendi kelele, kwa hiyo atalala naye chumbani, alafu mi akasema nikalale na watoto.
My Lord, I wonder.
Baby pole.
Asante bebi, nilikuwa nauliza hivi Adamu alimpa love bite Eva au ya Mungu mengi?
Kabla sijalala, naomba nijihakikishie jambo moja. Una uhakika mume wako amesafiri?
Ndio baby amesafiri, kwa hiyo uniamini?
Sio kama amejificha huko afu.
Hamna bwana, hawezi kurudi basi. Niamini baby.
Kweli.
Kwa hiyo uniamini.
Nakuamini kuhusu kukuamini sio.
Sasa kwa nini umeniweka kama uniamini?
Okay, sawa, mimi nimekuelewa. Ngoja tulale basi. Haya, poa. Ngoja tulale.
A few moments later.
Mama Bupe. Mama Bupe. Mama Bupe.
Mungu wangu, wewe umemuua mkaka wa watu.
Sio mume wako.
Sio mume wangu.
Aliniambia ya kumfungulia akaunti ya Facebook.
Na mwalimu. Mwalimu.
Hello.
Naam. Goodbye. Eti goodbye. Good afternoon.
Good afternoon. Umekuja kufanya nini nyumbani kwangu?
Samahani mwalimu, mimi nahisi nanilii kesho sitakuja shule, kwa hiyo nimeamua hii hapa homework uliotupa naomba tu isaishe saizi.
Wewe, kwa nini usije kesho shule?
Kuna msiba, kuna mtu amefariki.
Umefanya lakini homework.
Ndio. Kabla hujasaisha hii hapa homework, mimi nina swali lingine linanitatiza kichwa. Nilikuwa nasema Tanganyika na Zanzibar ziliungana ndio tukapata nchi inaitwa Tanzania. Aha, maskini. Kwa hiyo inamaanisha tungeungana labda Malawi, Tanganyika na Kongo, nchi ambayo ingepatikana hapo ndio ingeitwa Matako.
Wewe, hiyo umeitoa wapi? Umeitoa wapi hiyo?
We mwalimu ukaja ukasema wanafunzi wetu, ukasema sio kila kitu ambacho tunawaambia mnaishia hapo hapo, na nyie mwe mnajiongeza. Ndio nikawa najiongeza na hilo hapo swali.
Wewe, rudi shuleni.
Na lakini wewe ndio unayetuambiaga.
Rudi shuleni. Shuleni nikukute kesho. Nikukute shuleni. Wewe, mimi ndo naambiaga hivyo.
Ndio.
Hapo tulipata nchi gani?
Na tukiungana Matako.
Tunapata nchi gani? Matako.
Ndio.
Wewe.
Odi.
Karibu.
Asante. Mwalimu,
Wewe umekuja kufanya nini hapa?
nimeleta fimbo ulizotuagiza kwamba tulete kesho. Mimi nimeona nilete leo. Kesho nitaumwa.
Yaani wewe kesho utaumwa. Kwa hiyo mama uzilete leo.
Mwalimu.
Wewe umekuja na nani huko?
Nimekuja peke yangu.
Kweli? Kwa hiyo kesho wewe utakuja shuleni.
Nitaumwa.
Utaumwa. Zingize humo ndani.
Aya, sawa mwalimu.
Bas. Imekwisha. Ziweke hapo kwenye kinani hapo, sawa?
Haya, sawa mwalimu.
Mwalimu Senene. Samahani bwana. Yule mwanafunzi Roda amekuja hapa nyumbani kwangu, amekuja kuniletea fimbo. Amezileta fimbo wakati mimi nimeagiza aje nazo kesho shuleni. Yeye anakuja nazo leo, anasema eti kesho ataumwa. Nimpe fimbo nyingine. Wewe.